Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Miaka yote nimekuwa promoter, sikuwahi kumiliki msanii hata mara moja, na nimeshaombwa na wasanii wengi sana, wengi, akiwepo Nandy pia alikuwa akiniomba sana mimi niwe msimamizi wake, lakini nimekaa nikafikiria kuna kijana amenivutia sana, nikaona basi anyway, kwa heshima zake na nidhamu zake nikaona nimpe hiyo nafasi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo leo kupitia show ya Mbosso, kwa sababu Mbosso mbali ya kuwa ni mfanyabiashara mwenzangu, lakini ni kama tumekuwa ndugu sana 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 sana.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea na yeye pia nipate support yake kama mimi ambavyo nimemsupport kwenye media tour na vitu vingine. Kwa hiyo ni msanii ambaye anatokea Zanzibar, lakini anaandaliwa na Albab Entertainment kutokea Tanga. Leo ndo namtangaza rasmi, tupate baraka za watu wa Tanga, alafu mwingine atafuata.
Okay, anaitwa nani, yuko wapi?
Yuko hapa anaitwa Smile.
Okay.
Yeah.
Amejificha naona simuoni.
Ah, huyu hapa.
Ah, Smile. Hebu tuone kwamba uwezo wake ni yaliyomo yamo ama ni ajini aje.
Baya Smile.
Ehe. Hebu tufanye tu Smile.
Najua dua unazoniombea sio njema kivile, minatambua unavyoumia, ila pole da, nilipungua mwili nikaugua, ila ndo vile nishajisaulia mzigo nshautua, huna faida. Sijuti kukupoteza eksi wangu, sijuti kukupoteza kabisa, sijuti kukupoteza eksi wangu, sijuti kukupoteza kabisa.
Gonga meza wewe.
Sawa, anaitwa Smile, kichwa kipya kwenye game ya Bongo Flava ambacho kinasimamiwa na Albab MB Entertainment, au sio?
Nafikiri kwa watu wa huku wanaweza wakamwona mpya. Mimi jamaa nishapata nafasi ya kukutana naye mara kwa mara Zanzibar siku zile.
Okay.
Off, yeah.
Ndio.
Ni mcheze mmoja Albabu, kwani nimekupongeza kwanza ulivyotambulisha.
Yeah.
Naweza nikawa ndo peke yangu nilipiga makofi.
Nashukuru. Yeah, exactly.
Ulivyoniambia unamchukua msanii kumsimamia.
Yeah.
Mimi najua stress za msanii akiwa hana manager.
Yeah.
Najua stress za msanii akiwa hana management. Mimi nilikaa almost mwaka mzima sijapata msimamizi, nikusimulia kila kitu.
Exactly. Yeah, really.
Nimekaa tu home. Sijui unanielewa? Unaona anaenda kwenye mashow nini? Watu wanapiga mashow naona. Na sio kama huwezi kufanya vitu, unaweza ukaandika ngoma yakaenda kufanya nafasi, yakapata nafasi kwenye jamii, lakini hauna mtu wa nyuma yako. Msanii anayesimama mbele ni kama nguo tu yani inakustiri, ila kuna mtu ambaye ndio mwili wako unakuwa ndani.
Yeah.
Okay.
Ndio watu kama hao ambao tunahitaji. Tukipata watu kama nyinyi kwa Tanzania yetu, mkifika hata 20, na imani vijana wengi mtaani ambao tunafanya sanaa, tutakuwa kwenye mafanikio makubwa.
Yeah.
Utakuja kuniambia mimi siku moja, msanii uliomchagua hujafanya makosa.
Yeah. Nashukuru sana.
Ukitaka kuamini hilo, tafuta link zake za YouTube sasa hivi. Wewe tafuta tu Smile, tafuta hivi. Utanishukuru baadaye.
Nimefuatilia sana.
Okay.
Mbosso ameongea kitu.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.